Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle. Karibu kwenye Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe ishara saba upo chini ya mashambulizi ya kishetani ila unachukulia poa. Ukiona haya yanatokea kwenye maisha yako usikubali. Omba na mimi tuma maombi nikuombee kwa jina la Yesu ili Yesu akufungue na usiteseke tena. Maandiko yanasemaje? Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23, Mungu mwenyewe anakuambia ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao atawakatilia mbali. Sasa wanadamu wengi hapa duniani leo wanapitia majanga, changamoto, vikwazo, vizuizi, ni kwa sababu hawajui. Lakini mambo haya ninayokufundisha ni mambo ukiyazingatia, ukayajua, ukayafanyia kazi, basi mashambulizi yoyote ya kiroho, kimwili, kihisia, kimawazo, kimaamuzi hayatokutesa tena. Cha kwanza, unapoona maumivu ya mwili, jua kuna shambulio fulani fulani la giza linalolenga kukuumiza, unalotakiwa kupambana nalo uliondoe. Ndio maana kuna vitabu vyetu vya kuondoa mapepo, vya kuharibu nguvu za giza na kuweza kujikomboa kirahisi. Inawezekana umepita makanisa na makanisa, umewekewa mikono na mikono, umebarikiwa, lakini hakuna kinachobadilika kwenye maisha yako. Ni wakati wako sasa wa kuijua kweli na kutembea katika uhakika wa Kristo katika jina la Yesu. Tutafute kwa ajili ya vitabu, tutafute kwa ajili ya ushauri, tutafute kwa ajili ya maombi na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini kitu cha tatu, unakata tamaa ya maisha. Unashangaa umeanza kukata tamaa ya maisha. Ukianza kukata tamaa ya maisha, hiyo ni ishara ya wazi kwamba kuna shambulio linalolenga kukufanya uwe mtu dhaifu usiye na malengo. Lakini kitu cha tatu, unashangaa ni maono na malengo yako yanaanza kupotea, unaanza kuyakatia tamaa. Lakini kitu cha nne, unapoteza vitu au watu muhimu kwenye maisha yako. Lakini cha tano, unashangaa hasara za mara kwa mara hazikatiki kwenye maisha yako. Lakini cha sita, nguvu ya maombi, sala, kufunga, kukesha, kuishi maisha ya sala, maombi na neno la Mungu inaondoka kabisa. Lakini mwisho kabisa saba, unashangaa hofu juu ya wachawi na shetani inaongezeka kuliko utii kwa Mungu, kuliko kumwamini Mungu, kuliko kumtegemea Mungu. Wana wa Israeli wakiwa jangwani, walipoanza kunungunika na kuogopa, moja kwa moja walitumiwa nyoka wa moto akawang'ata. Kwa Mungu hahitaji unungunike, Mungu anahitaji utengeneze imani. Maana maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapokuwa na Kristo, anza kuwa na imani, anza kuwa na uhakika. Unachotakiwa ni kutengeneza maisha yako kuwa safi ili ule uhakika uwe na misingi, kwa sababu Mungu hawajibu watu wasio na haki, bali anawajibu wenye haki. Maana maandiko yanasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Leo usikate tamaa rafiki yangu, leo usichoke, leo pambana. Maana Wakorintho maana Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 mpaka 18 anakuambia ombeni bila kukoma. Mimi nataka nikwambie, ukiomba sio kusema unapoteza. Wengi tunapoomba tukaona hatupati matokeo muda huo huo tunakata tamaa, lakini Mungu amesha kusikia na Mungu yupo anaandaa. Ndio maana akasemaje, omba naamini umepata, yatakuwa ya kwako. Wengi tunajua kuomba lakini hatujui kupokea yale. Anza kutamka, umeshayapata, yatakuwa ya kwako. Wengi hatujui system ya kupata vitu kiroho. Vitu kiroho haviji kama kitu kinachoonekana muda huo huo, kinashuka kama kitu. Unakipokea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anatengeneza mazingira, ataleta watu, atatengeneza faida, atawavuta watu, yani atafanya kila njia ili mradi upate matokeo. Sasa tunapomwamini Mungu, tuna uhakika wa kuishi maisha tunayoyahitaji hapa duniani. Tunapoanza kuwa na mashaka na Mungu, Mungu anatuchukia, Mungu anakasirika. Leo nataka nikwambie, Yesu alipotokea mama aliyekuwa na mtoto anaumwa, akaja anamlilia Yesu. Yesu akamwambia hatuwezi tukawapa chakula cha watoto mbwa. Kwa hiyo ukija unalia mbele ya Mungu, ina maana umeondoa imani, umekuja na manunguniko kwa Mungu. Hizo ni kelele. Mungu anawapenda watu wenye imani, wanaotembea na uhakika, wanaotembea na majibu ya kila wanachokihitaji, na hao ndio Mungu huwafurahia. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi, anakuambia wenye imani watakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja.
Leo tengeneza imani, tengeneza uhakika, tengeneza kutoogopa bila kujali hali gani unapitia kwa sasa. Unapomwamini Kristo ukaomba, ukaamini, hali imebadilika, itaanza kubadilika. Inaweza isiwe leo, lakini kesho au kesho kutwa, ndani ya siku 3, nataka nikupe uhakika kuna mambo yatabadilika kwenye maisha yako kuliko kawaida. Mungu akupe neema, ujasiri na kutoogopa, akupe imani. Usiogope jambo lolote hapa duniani. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.